Uhali gani mtazamaji wa Ayoma TV, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram, ikiwa ni asubuhi na mapema tunapoenda kupitia yaliyojiri kwenye kurasa zetu za magazeti, hususan yale ya kimichezo, ambapo tunaenda kuangazia vichwa tofauti tofauti nikikupitisha kwenye kurasa hizi za magazeti adhimu kabisa ya michezo hapa nchini. Naam, na tayari kwenye moja kati ya meza ama ofisi safi kabisa za magazeti leo hii zikiwa zina magazeti tofauti tofauti yenye vichwa tofauti tofauti, huku magazeti ya kimichezo leo hii kukiwa kuna gazeti la Wananchi tayari leo likiwa lina habari zenye kunakshi zile rangi za kijani na manjano, rangi za klabu pendwa na adhimu kabisa ya Young Africans, huku gazeti la Sport Extra nalo likiwa limetaradadi kabisa asubuhi na mapema leo hii, huku Mwanaspoti kama kawaida likiwa na lenyewe lina habari kemkem. Naam, na kwa kuanza leo hii tukiangazia gazeti la Wananchi likiwa lina kichwa kinachosomeka ogopa matapeli Mayele hauzwi. Kichwa kinasomeka namna hiyo, ogopa matapeli Mayele hauzwi. Mayele ni striker anayehudumu ndani ya kikosi cha Young Africans, kikosi hiki cha timu ya wananchi, huku pembeni kuko kuna kichwa kinachosomeka Yanga Sports Club yaipindua Simba kwa Seza. Naam, Seza huyu ni nani haswa? Tunaenda kumfahamu kupitia gazeti hili la Wananchi leo hii. Lina habari ambazo zinahusu usajili ambao unataraji kutimua vumbi kuanzia hivi sasa, huku ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa imeelekea mwisho kabisa, tayari kuanza kufunguliwa kwa dirisha la usajili na vilabu hivi kuanza kutifua vumbi kwenye kuelekea usajili unaofuata, huku kikiwa kuna picha ya wakili msomi raia wa Ghana huyu, nyota aliwahi kuhudumu ndani ya kikosi cha Young Africans kabla ya kuelekea Simba na hivi sasa kuhusishwa tena na Young Africans kurejea kwenda kukipiga ndani ya kikosi cha wananchi. Bernard Morrison akiwa pamoja na Stefan Aziz Ki, nyota anayehudumu ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas kwa sasa, wenyeji kutoka Ivory Coast hawa. Naam, lakini yeye akiwa ni raia kutoka Burkina Faso, na hivyo kama Young Africans watafanikisha kumshusha nyota huyu ndani ya kikosi chao, ataenda kuungana na nyota mwenzie kutoka Burkina Faso ambaye ni Yacouba Songne ambaye ametoka kutoka kwenye majeraha, na hivi sasa akiwa timamu kabisa kuitumikia klabu yake pendwa kabisa ya Young Africans. Pembeni kukiwa kuna Mzambia Rogers Kambole ambaye alishawahi kuhusishwa kwenye sajili tofauti tofauti hapo nyuma, hususan kwa vilabu hivi ambavyo ndivyo ambavyo vimeonyesha kutanua makucha kuweza kusajili nyota tofauti tofauti kutoka nje ya nchi. Kupembeni kukiwa kuna Mustafa Kiiza, nyota ambaye ni raia wa Uganda, akiwa anahudumu nafasi ya kiungo pamoja na nafasi ya ulinzi, na kwa sasa akiwa kwenye majukumu yake nchini Marekani kwenye kilabu ambacho anatumikia kwa sasa. Naam, hilo ni gazeti la Wananchi ambalo leo hii lina habari kemkem, huku faili la usajili Yanga la somo hapa kukiwa kuna mtaalamu huyu Profesa Nabi ambaye anaonekana kuwa na faili la usajili, huku pembeni kukiwa kuna kichwa kinachosomeka Nabi ataja sifa tano majemba mapya yanayokuja ndani ya kikosi chao cha Jangwani. Huku pembeni kukiwa kuna mchezaji ambaye picha yake kama inavyoweza kuonekana hapo, na huku kichwa kikisomeka mtambo wa mabao San Pedro waja Yanga, ni bonge la striker kutoka Cameroon, analijua goli Mayele akasome. Huyu ni striker ambaye kama anavyoweza kuonekana kwenye picha hapo, akiwa anaonekana kuwavutia zaidi wananchi kama ambavyo gazeti hili la Wananchi limeandika Jumapili hii ya leo, ikihusishwa kwenda kutoa msaada pale kwa striker anayehudumu ndani ya kikosi cha wananchi kwa sasa, kwa maana ya Fiston Kalala Mayele, na kama wanavyomnadi kwamba huyo Mayele mwenyewe akasome. Aise, leo hii kwenye gazeti la Sport Extra asubuhi na mapema Jumapili hii ya leo kukiwa kuna kichwa kinachosomeka mshahara kocha mpya Simba kufuru.
Amfunika Pablo, ishu yake ipo hivi. Naam, kukiwa kuna picha ya kocha huyo ambaye anataraji kwenda kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, zikiwa ni tetesi bado zinaendelea. Tuone kuna usahihi kwenye hili, huku taarifa za ndani kabisa zikiainisha kwamba kuna mazungumzo yameshaanza baina ya kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi pamoja na kocha ambaye anataraji kuja kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wao wa Msimbazi kuja kurithi nafasi ya Martini Pablo Franco. Naam, huku pembeni kwa kuna kichwa kinachosomeka Yanga yashtukia mchezo. Yataja mbinu mpya ya kuleta majembe ya maana. Pembeni kwa kuna striker ambaye anaonekana kuvalia jezi uzi wa Kaizer Chiefs, na huku ikisomeka kichwa kikisomeka kiungo Kaizer mambo safi Yanga. Tayari akionekana hapo striker huyo kiungo huyo akiwa amevalia uzi wake wa Kaizer Chiefs, klabu kutoka bondeni kwa Madiba Afrika ya Kusini, akihudumu ndani ya kikosi hiko, akihusishwa na kutua ndani ya kikosi cha wananchi. Adel Zrane aliwahi kuhudumu kama kocha wa viungo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kichwa kikisomeka gazeti hili la Sport Extra ikimnukuu, nipo tayari kurudi Simba, na tayari wana Simba wenyewe wakiwa wanaonyesha mahaba mazito kwa kocha huyu aliwahi kuhudumu ndani ya kikosi chao ndani ya misimu ile ya furaha na amani ambayo walikuwa wako moto zaidi kwa kuchukua taji la ligi kuu soka Tanzania bara misimu minne mfululizo, huku wakitanua makucha kwenye ushiriki wao kwenye michuano ya kimataifa barani Afrika. Na mrithi wa Pablo Franco, Simba apewa masharti mazito. Ni masharti gani hayo? Basi kupitia gazeti la Sport Extra tutaenda kufahamu siku hii ya leo ni masharti gani ambayo amepewa kocha huyu ambaye anataraji kuja kuchukua mikoba ya mtangulizi wake Martini Pablo Franco aliyehudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kabla ya kufungashwa virago mara baada ya kufikia kwa makubaliano kwa pande zote mbili na kujiridhisha kwamba tukuweza kufikia malengo, basi kila mmoja achukue njia yake kutafuta changamoto mpya. Simba wakiwa wamejihakikishia nafasi yao ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku naye kocha Pablo akitafuta changamoto mpya kwenye maisha ya utafutaji, hususan kwenye upande wa michezo kwenye vilabu vingine ambavyo tayari vilishaonyesha ile hamu ama shauku ya kutaka kupata huduma yake, ikiwamo klabu ya Amazulu kutoka nchi ya Afrika ya Kusini ambayo ilionyesha kuvutiwa na huduma yake na tayari kukawa kuna tetesi za kuhusishwa na usajili huo wa maana wa kocha huyu mtaalamu ama profesa wa mchezo huu, hususani akihudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ikiwa ni mara yake ya kwanza kufundisha klabu barani Afrika, akiwa na CV iliyoshiba kweli kweli ya kuhudumu ndani ya kikosi cha Real Madrid misimu kadhaa nyuma kabla ya kuelekea Getafe na vilabu tofauti tofauti ambavyo amewahi kuvitumikia nchini Madrid kwenye ligi kuu soka ya Hispania huko Madrid. Na tayari gazeti la Mwanaspoti leo hii likiwa lina kichwa kinachosomeka mastaa Simba kuagwa rasmi, try again awatoa hofu mapema. Kunani ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Yote ni kupitia gazeti la Mwanaspoti ambalo limeainisha kwamba kuna shughuli ya kuagwa kwa mastaa ambao wanahudumu ndani ya kikosi cha Simba, huku kukiwa kuna picha kinachosomeka Fei Mayele watengewa mamilioni, pati la ubingwa Arachuga, kambi mpya Marekani. Yes, kuna usahihi kwenye hili, yote ni kupitia Mwanaspoti. Tuenda kujua wananchi hawa wanalipi hasa kuelekea hiyo shughuli yao ambayo mpaka hivi sasa ni masaa tu yanasubiriwa na kwao kuweza kukamilisha ratiba, kuweza kukabidhiwa taji lao ama kombe la ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League msimu huu ambao mpaka hivi sasa kwa alama walizonazo ni tayari wamejihakikishia ubingwa.
huku kukiwa kuna zile shamla shamla mara baada ya kukosa ubingwa kwa misimu minne mfululizo, ambapo Simba ndiye alikuwa akishikilia kiti cha uongozi ndani ya misimu hiyo minne akitoa taji hilo mara nne mfululizo. Hivi sasa wananchi ni kama wamekamia hivi na wanataka kuhakikisha kwamba wanaenda kuifanya sherehe yao ama zile hamasa zao kama ikuwahi kutokea hapo awali. Ni kipi hasa ambacho wametuandalia? Tutaenda kufahamu kupitia Mwanaspoti. Naam, na huku kuna kichwa kinachosomeka Serengeti piga hao twenzetu. Naam, huku kukuwa kuna taarifa inayohusu klabu timu ya taifa kwa upande wa wanawake Serengeti Stars ambao wanakabiliwa na kibarua kizito lakini ikiwa ni kama wanaenda kumalizia tu mara baada ya ushindi wa goli 4-1 huko Cameroon waliopata dhidi ya timu ya taifa ya wanawake ya Cameroon, michuano ya kutafuta tiketi ya kwenda kushiriki kombe la dunia nchini India kwa upande wa wanawake. Yes, leo hii tunatazamia kwenda kupata maajabu ama makubwa kupitia wao na kuipeperusha vyema bendera ya timu ya taifa ya Tanzania kwenye michuano hii ya kombe la dunia kwa upande wa wanawake, ambapo timu ya taifa wanawake tayari ni kama wametanguliza mwili, wamebakisha hatua chache zaidi kuweza kukamilisha. Tunasubiri masaa, japokuwa mpira nao una matokeo yake, lakini kwa hali ilivyo mpaka hivi sasa na imani tulionayo kwa Watanzania wenzetu ni kwamba wataweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Mechi inayotaraji kutimua vumbi huko visiwani Zanzibar, timu ya taifa wanawake wakiikaribisha timu ya taifa wanawake wa Cameroon kwenye kusaka tiketi hii ya kuelekea kombe la dunia linalotaji kufanyika huko nchini India. Naam, hayo ni machache yaliyoko kwenye magazeti leo hii, ikiwa ni asubuhi na mapema Jumapili tulivu kabisa, ambayo magazeti yameonekana kuwa na taarifa tofauti tofauti zinazohusu michezo, hususan taarifa za usajili kwa vilabu hivi pamoja na zile zinazohusu timu ya taifa, kwa maana timu zetu za taifa Tanzania kwa upande wa wanaume, kwa masini ya watu wazima ambao tayari walitupa karata yao huko Niger wakiwa Benin dhidi ya Niger, na matokeo kumalizika kwa sare ya 1-1, kukiwa kuna pointi moja tayari timu ya taifa Tanzania imejikusanyia, huku ikiwa inasubiri kwenda kupepetuana dhidi ya Algeria, mchezo ambao unataraji kuwa na mwamko wa kipekee, kwa maana ndio hatima pekee ya Watanzania kuweza kujikusanyia alama wakiwa nyumbani na kuweza kupata yale ambayo yanatufaa zaidi, ikiwa ni hatua nyingine mara baada ya hapo awali kuweza kupata tiketi ya kwenda kushiriki kwenye michuano ya AFCON. Itakuwaje wakati huu ambapo tuna matumaini makubwa kwa nyota ambao wanahudumu ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya wanaume, halikadhalika timu ya taifa ya wanawake ambao wanapepetuana huko Zanzibar, visiwa vyenye asili ya karafuu, huku kikosi kingine cha chini ya umri wa miaka 17 cha timu ya taifa ya wanawake nchini Uganda kikipata sare ya goli 2-2, mchezo uliotimua vumbi kwenye michuano hii inaendelea huko nchini Uganda, na tayari timu zote za taifa kwa sasa zikiwa zimeonyesha njia ama ile shauku ya kutaka kufanya kilicho bora zaidi kwa Watanzania, hususan wale wapenzi wa michezo walio ndani na nje ya mipaka ya taifa hili adhimu ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa sasa. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Bombo Nixon kwenye meza za magazeti asubuhi ya leo, nikikupitisha kwenye kurasa tofauti tofauti za magazeti ya michezo ambayo yamekuwa yakianikiza habari zake siku baada ya siku. Na leo hii tulikuwa na gazeti la Wananchi, gazeti la Sport Extra, alikadhalika gazeti la Mwanaspoti. Leo hii ikiwa ni Jumapili tulivu, nyuma ya kamera uko naye Jaffa Mipango. Shukrani na karibu tena ndani ya kurasa zako pendwa. Bombo Nixon kwa mara nyingine tena, asante.